Hongera bana, performance nzuri, mmepata ushindi mmeingia fainali. Ni mchezo aina gani? Coastal ni moja kati ya timu bora sana na timu ngumu, lakini mmepata ushindi wa magoli 3-0. Unajisikia vipi?
Kwanza inabidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, na Coastal ni timu moja nzuri sana yenye wachezaji bora, na cha msingi nini uzuri wa kupata matokeo ni kufuata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu tumefuata maelekezo ya mwalimu na ndio maana tukapata matokeo katika mchezo wa leo.
Mmekuwa bora katika maeneo yote, mmefunga magoli ya kutosha, mmeendeleza kiwango bora kutoka msimu unaanza mpaka hivi sasa. Mashabiki wa Azam wategemee nini? Mnaingia fainali wakati bado mna nafasi ya kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Mashabiki wa Azam wategemee mazuri kwa sababu naamini kiu yao kubwa ni kupata kikombe. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba tutaenda kupambana katika mchezo wa fainali ili kupata hicho kikombe kuwaletea chamani inshallah.
Binafsi watu hawakutarajia hiki kiwango ambacho unakionyesha. Walifikiria ukitoka labda Yanga ukija huku hautakuwa na kiwango hichi, lakini namba zako ni kubwa kuliko misimu yako yote, kiwango bora kabisa cha maisha yako ya soka. Unakizungumzaje kiwango hichi na siri yake ni nini hasa, ikiwa nyuma kulikuwa na maneno mengi?
Siri yake ni kujitunza, ni kitu kizuri na kujitunza, basi kila kitu kinakaa vizuri na kumtanguliza Mungu mbele. Kwa sababu unapomtanguliza Mungu mbele basi kila kitu kinakuwa vizuri. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumeonyesha kiwango bora na tunajitahidi mwisho, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Na Fei, imekuwa ni msimu wako bora pengine kuliko misimu yote ambayo umekuwepo ligi kuu soka Tanzania bara. Na ligi kuu FA bado unaendelea kucheza. Tukutarajie pengine nje ya Tanzania?
Ndio kila mchezaji anatamani kwenda kucheza nje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia kama nitaenda kucheza nje basi nitaenda.
Zipo nyingi fununu ambazo zinazungumzwa hapa Tanzania. Zipo vilabu vingi ambavyo unahusishwa navyo. Pengine kuna klabu yoyote ambayo umepokea ofa yao mpaka sasa tunaelekea mwisho wa msimu?
Uongozi wangu ndio unajua sasa. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa msimu itakuwaje, lakini uongozi wangu naona ndio wana uhakika. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa msimu itakuwaje.
Feisal, leo mmeweza kufuzu na kwenda hatua ya fainali. Kesho ni Yanga dhidi ya Ihefu. Pengine kama wachezaji ni nani ambaye mnatamani hasa kukutana naye kati ya Yanga na Ihefu hapo kesho?
Si yeyote tu, yeyote tu ambao wataingia finali basi tunakabiliana naye.
Lakini nani anakuwa ni angalau kuliko ambaye mnafikiri ambaye anaweza kaa angalau?
Hakuna cha angalau, wote wana timu bora, kwa hiyo yote tuingia tutaenda kupambana nao.
Natamani kukutana na Yanga tena.
Tuombe Mungu.
Kila la heri.
Inshallah.
Haya, hapo.